Sana ambalo siku zote CCM tutajivunia nalo ni utekelezaji wa ilani ya chama chetu na utendakazi wa mwenyekiti wa taifa John Pombe Magufuli. Msanguni, leo sio siku ya kusema maneno mengi sana, ni siku ya kushukuru sana wana Nyakahamba, ni siku ya kushukuru sana viongozi wa CCM kata ya Kerege kwa kuandaa jambo kubwa hili lenye heshima kwa chama chetu. Kwa naomba sana tuwape ushirikiano pamoja. Hawa ni ndugu zetu, ni wanachama wenzetu, pale ambapo kwamba wanaomba nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama, basi dhamana hiyo tuwape, kwani leo wamejenga historia mpya na wamesema maneno mazito sana ambayo ninyi wote mliko hapa mmesikia kwamba leo mrudi CCM na kiapo mmekula, na mwenyekiti wa Nyakahamba ambaye leo amerudi CCM nimempokea amesema maneno mazuri yenye hekima na busara. Basi naombeni wana CCM kwa kata hii na tawi wapokee kwa roho moja. Hawa ni ndugu zetu wamerudi nyumbani. Na ndugu zetu, naombeni muwe wanachama hai. Taratibu za chama chetu mtaelekeza baadaye kwamba leo mmerudi, lakini sio taratibu za kujiorodhesha pale mnakoishi. Kwa ubolezi wenu takwenda tauleni. Lakini mwenyekiti ameomba jambo kubwa sana. Amesema sisi Nyakahamba tunaomba tawi. Hilo nimechukua na mimi taratibu zitafuatwa, tatizo hakuna kuna tawi kuna Nyakahamba. Naombeni mfuate taratibu kuanzia kwenye shina, kwenye tawi, wilaya nitakuja. Lengo letu kubwa sana ni kuongeza wanachama. Leo wanachama CCM wameongezeka katika kata yetu ya Kerege na wilaya nzima. Lakini naombeni muwe wanachama waadilifu, waaminifu kwa chama chetu. Nakombeni muwe wanachama waadilifu, waaminifu ndani ya chama chetu. Msirudi tu kama vile upepo, hapana. Mrudi muwe wanachama safi, wanachama waaminifu, mfanye kazi ya chama, mkisemee chama chetu. Wenyewe mmesema kwamba mmerudi sababu CCM inafanya kazi vizuri chini ya jemedari wetu mwenyekiti wa CCM taifa. Na mimi naamini wilaya ya Bagamoyo iko vizuri na kata Kerege iko vizuri, nasi tutawapa ushirikiano wa kutupa, yaani ushirikiano mkubwa sana. Naombeni sasa mpendane, muondoshe makundi na chama chetu. Basi naombeni leo wananyakamba hao ambao wamerudi mwapokee na mweke katika orodha ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Furaha yangu kama msimamizi wa ilani ndani ya Chama cha Mapinduzi, ukiwa mwenyekiti wa CCM wa chama, kazi yako kusimamia siasa ndani ya wilaya. Basi leo nimepata furaha kubwa sana, na mimi kwangu ni historia kubwa sana. Na waombeni sana ndugu zangu, mchape kazi ndani ya CCM. Nami majina yenu nitachukua, naamini kadi zenu hizi kwamba mmerudi hapa, kadi zenu hiyo hamtanunua, kadi zenu mwenyekiti wa CCM nitakununulieni hapa. Lakini mkafanye kazi Nyakahamba kuhakikisha kwamba CCM inarudi katika madaraka. Mkafanye kazi Nyakahamba kuhakikisha kwamba mnapata viongozi waadilifu na waaminifu ili mkachape kazi. Na sina wasiwasi na uongozi ambao uliopita, lakini ombeni mkasimame imara kuhakikisha kwamba CCM Nyakahamba inarudi kwa vishindo vikubwa sana.
Kwa jina anaitwa Said Adiko. Mimi nilikuwa ni mwanachama wa CHADEMA na mkuu wetu wa kitongoji na mwenyekiti wetu wa kitongoji Bwana Franck Masiaga. Kwa hiyo amerudi CCM na sisi tumeamua kurudi naye. Tumeamua kurudi nyumbani wote kwa sababu kwanza mambo ambayo ametufanyia kule ni mengi. Kwa hiyo tuna imani atakaporudi katika CCM na utendaji wa kazi wa Mheshimiwa Rais Pombe John Magufuli, na imani itakuwa ni hapa ni kazi tu. CCM oye! Tuko pamoja.
Nyakahamba oye! Si mimi nilikuwa ni mwanachama. Jina naitwa Pastor Neema, ni mwanachama wa CHADEMA, lakini kutokana na mwenyekiti wetu tuliyekuwa naye akitenda kazi vizuri, alivyoamua kurudi CCM, tukaamua ni sisi turudi, kwa sababu Mheshimiwa John Pombe Magufuli anatenda kazi vizuri, haonei mtu yoyote. Tumeamua kumuunga mkono tukifuatana na mwenyekiti wetu. Asanteni.
CCM oye! Sijasikia sauti. CCM oye! Kwanza nawashukuru sana, nadhani mmenisikia.
Kwa kuja hapa tushiriki wote kwa pamoja hapa. Nishukuru sana. Nilikuwa kama nipo katika dimbwi la taka. Nilikuwa katika dimbwi la taka mpaka wanachama wenyewe wamenifuata, tumekaa nao, tumezungumza nao, mwenyekiti, hebu rudi CCM. Nikasema kweli, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli kwa anavyotenda, basi inabidi nimuunge mkono. Nikasema lazima nimuite mamangu aje kushuhudia leo tukio hili la leo ambalo ni la historia, kwa sababu niwaambie wananchi, kule nilipokuwepo mimi nilikuwa napata ni manyanyaso makubwa sana, ni manyanyaso makubwa sana. Kwanza maendeleo yalikuwa ni hafifu sana, lakini nikaona ni afadhali nimfate rais wetu John Pombe Magufuli ili niungane naye tupate maendeleo, kwa sababu CHADEMA hawezi kuleta maendeleo kamwe. Na anapokuambia tokea jana mpaka leo ni simu ambazo zinapigwa tu, feki unatuacha, feki unatuacha. Kama nimerudi, hakuna mtu yeyote atosimama akigombea CHADEMA kamwe. Wilaya nzima hii naamini lazima turudishe vile vitongoji ambavyo vilipata UKAWA walichukua CHADEMA, ni lazima virudi kwa nguvu zote.
CCM oye! CCM oye! Frank oye! CHADEMA Z! CHADEMA! CHADEMA! Nani kama CCM? Nani kama CCM? Nani kama Magufuli? CCM oye!
Tunashukuru sana.